Wamasoni, namna gani dunia inavyoendeshwa. Katika sehemu iliyopita tulishia sehemu inayosema hivi: kipindi chote hicho walikuwa wakipanga na kujipangua na kujiingiza ndani ya uongozi katika pembe zote za utawala. Mwaka wa 1717 wapiganaji wa hekalu walijitokeza tena Uingereza wakiwa wengi na nguvu zaidi, na sasa wakiwa tayari kujibadilisha utambulisho wao utakaokuwa mbali na sifa yao ya hapo nyuma. Hawakupata hadhi isipokuwa kwa wakuu na watawala wa Uingereza, na jina waliojichagulia lilikuwa ni jina litakalojulikana na wengi, lakini litakaloeleweka na wachache. Jina hilo walijiita Freemason. Na sasa karibu katika mwendelezo. Utambulisho huo mpya kwa wajumbe wenye mamlaka za kuamrisha mambo uliwawezesha Wamasoni kuwa na sifa na heshima. Mwanachama wa mwanzo wa kimasoni kimataifa alikuwa ni Frederick, mtoto wa mfalme wa Wales. Mwanachama wa hivi karibuni ni Philip, mtoto wa mfalme wa Duka wa Edinburgh na mwandani wa karibu wa malkia wa leo wa Uingereza Bibi Elizabeth wa Pili, ambaye yeye mwenyewe ni mlezi wa zamani wa Wamasoni. Hata hivyo, nyuma ya milango iliyofungwa, Wamasoni walikuwa huru kujihusisha na maadili na kanuni za asili zilizokabidhiwa kwao na wazee wao, na hizi zikaja kuwa ni msingi wa kiwango cha wanachama kiitwacho degree. Wamasoni hawakujihusisha tu na mfumo wa Uingereza peke yake, mawazo yao yalikuwa mbali ya hapo. Miaka inayokuja baadaye, wakati dunia na Marekani zitatumbukizwa kwenye vita na mapinduzi zaidi na zaidi, mmoja kumshinda mwenzie. Hata hivyo, hayakuwa haya ni malengo makuu yaliyokuwa ikiaminika kuwa na asali kwa watu kuonewa, lakini ukweli ni kwamba mipango ilibuniwa na watu wachache maalum waliokuwa na njaa ya uongozi katika kila kitu. Yote haya yatatokea ndani ya nchi zao walizokimbia kwa karne zilizopita, na nchi hizi zitakuwa ni msingi wa kuutawala ulimwengu mzima. Katika karne ya 18, idadi kubwa ya Wafaransa walikuwa ni masikini, wakati koo za kifalme ni zile ambazo zilijiweza zikiishi kwa starehe na ubadilifu. Kukaibuka tofauti kubwa baina ya matabaka haya mawili. Wamasoni watatumia hili kusurutisha madaraka juu yao na hivyo kusababisha mgongano mkubwa katika historia ya Ufaransa. Wamasoni wakachukua nafasi hiyo ya hali mbaya iliyojaa ghadhabu miongoni mwa Wafaransa na wakatumia hilo kufanikisha malengo yao kwa kupanga vizuri vita vya propaganda. Walivihozi vyombo vyote vya habari kisawasawa na walitumia kuyapinda maoni ya walio wengi. Magazeti yalipewa nguvu kubwa kutangaza mwisho utawala wa kifalme na kuanza kwa jamii inayofuata uhuru, usawa na ushurutishwaji. Mamilioni ya fedha yalitumika kuweka chini ya uangalizi hali ya kisiasa ya Ufaransa. Wanasiasa waliofadhili wa Masoni walihamasisha zana ya kimasoni. Siri zilizojikita za Wamasoni zilifunguliwa kwa ujumbe wa jeshi la Ufaransa. Maofisa wa juu na makamanda waliendeshwa kwa kutumia mawazo ya Wamasoni. Wamasoni walifanya kila jitihada kutawala wanasiasa na majeshi ya Ufaransa chini ya umasoni. Ilipofika tarehe 14 Julai mwaka wa 1789, kundi la watu lilivamia jela Bastille Paris. Alama za upinzani uliojikita dhidi ya watawala wa Ufaransa hapo zilidhihirika kwa watu wengi kujitokeza sehemu tofauti tofauti nchini Ufaransa. Huko vijijini na mijini, watu walitoa mawazo yaliyojaa chuki dhidi ya utawala wa kifalme, lakini chuki hizo za Wafaransa hazikuweza kuzimwa moto hadi kufikia mwaka wa 1793. Mnamo tarehe 21 Januari mwaka huo huo, Mfalme Louis wa 16 alikatwa kichwa mbele ya umati wa watu na kuwa ni sababu ya kufikia kikomo utawala wa kifalme wa Kifaransa na kusafisha njia ya taifa jingine la kimasoni barani Ulaya. Kutokana na ufalume huo kuondoka, ilionekana kana kwamba hakuna kitakachowazuia Wamasoni kuitawala Ufaransa kisawasawa. Hata hivyo, kilichotokezea baadaye kitawacha Wamasoni katika kilema kibaya, na kitakachotokezea baadaye hakika hakikuwa ni kwa mujibu wa mipango ya kimasoni. Kijana mmoja kwa jina la Napoleone Bonaparte alikuwa ni askari. Yeye alikosea kidogo kuipeleka Ufaransa kwenye vita vibaya kabisa pamoja na Ulaya pale alipoacha kufuata muziki wa kimasoni. Napoleone alijitangaza mwenyewe kwamba yeye ndiye mtawala wa milele wa Ufaransa. Napoleone Bonaparte alilazimishwa kuachana na ufalume huo mnamo mwaka wa 1814 na alihamishiwa kisiwani Korsika.
Hata hivyo, mwaka wa 1815 Napoleone Bonaparte alitokeza kwa mara nyingine tena Paris, akihamasisha jeshi jipya likiwa tayari na vita vipya huko Ulaya. Hapo Wamasoni walikuwa na tatizo kubwa mikononi mwao. Uingereza na washirika wake wa kimasoni hawakuweza kufadhili vita virefu dhidi ya Napoleone bila kukaribia kufilisika. Msaada ulikuja kutoka kwa mtu asiye maarufu kabisa, Nathan Rothschild. Alikuwa ni mkuu akiongoza benki ya kifamilia, lakini kwa sababu ya hadhi yao ya Uzayuni walilazimishwa kufanya kazi kwa kutumia kivuli cha watu wengine. Rothschild alihakikisha kutumia nafasi ya kuwakomboa watu wake, na mara nyingi mwenyewe peke yake akidai kurudisha utambulisho wa Kizayuni kama ni watu waliosawa nchini Ulaya, wakiwa nao wana haki ya kufanya biashara ya waziwazi, na kama Wamasoni watazikataa fedha zao mara zote zitaenda kwa Napoleone. Wamasoni hawakuwa na hiari isipokuwa kukubali, na biashara mkopo ikakamilishwa. Mnamo mwaka wa 1815 askari wa Uingereza, Kidachi na Kirusi walikanyaga ardhi ya Waterloo nchini Ubelgiji, ambapo walikutana na vikosi vya Napoleone na kuwashinda. Napoleone mara hii alikamatwa na kutorudi tena Ufaransa, ambayo hatimaye sasa ilikuwa chini ya mwongozo wa Wamasoni. Ingawa wanahistoria wametaja machache katika mahusiano wa Wamasoni ndani ya mapinduzi, Wamasoni wenyewe walilazimika kudhihirisha utambulisho wao wakati wa kipindi hiki muhimu katika historia. Mnamo mwaka wa 1904 Maki akiwa na Mmasoni alitangaza waraka wa makubaliano. Wamasoni wamefanya mapinduzi kwa kujificha, lakini kwa namna madhubuti ya kutayarisha mapinduzi. Hivyo tupo na makubaliano wa moja kwa moja, Wamasoni wakiwa ndio waanzilishi wa mapinduzi, na sifa nilizozipata kutoka kushoto na ambazo nimeridhika nazo zinaonyesha kwamba ninyi waungwana mnakubaliana na mimi kwamba walikuwa ni Wamasoni waliofanya mapinduzi ya Ufaransa. Wavumbuzi wa taifa la Marekani walipokanyaga mguu katika jabali la Plymouth, sio tu kwamba walileta watu wasio na haki ya uraia, bali pia walileta fikra za kimasoni Ulaya. Yale mazilaha yaliyokimbiwa Ulaya na hao wavumbuzi wa Marekani pia yaliweza kuonekana ndani ya ardhi mpya kwenye mfumo wa utawala wa kibabe wa Kiingereza. Ili kuthibitisha na kuendesha katika hali zote taifa hilo jipya la Marekani, Wamasoni walitumia njia zile zile walizotumia kuiteka Ufaransa. Ingawa ufalme wa Uingereza ulikuwa ukiongozwa na Wamasoni, vita vya Marekani vya kudai uhuru wa Marekani vilihitajika, na watu walioshiriki ndani ya vita hivyo waligharamika kutimiza ndoto za Wamasoni. Hisia za watu ziliharibiwa katika hamaki, na kama zilivyo ghadhabu za Ufaransa zilisababisha vita. Hata hivyo, wakati huo makosa yaliyofanywa huko nyuma hayatarudiwa tena. Ushindani waliokutana nao Wamasoni dhidi ya Napoleoni na jeshi lake huko Ulaya uliwafunza adabu Wamasoni. Kiongozi yeyote wa upinzani anayefuata ni lazima atekeleze matakwa ya kimasoni, na njia bora kufanya hilo ni kuhakikisha kiongozi mwenyewe ni masoni. Na kiongozi aliyepingana dhidi ya Waingereza hakuwa mwingine isipokuwa ni George Washington. Usikose mwendelezo wa makala hii kuhusu ulimwengu wa masoni na jinsi dunia inavyoendeshwa na wamasoni wenyewe.